Mtazamaji wa Gray Media, karibu katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Na hii ni sehemu ya 20, lakini nikukumbushe sehemu ya 19, nini kilitokea kwa Maneno. Maneno alisema alipofika katikati ya pori kubwa, ghafla mbele yake ulitokea mwanga mweupe sana kiasi kwamba hakuweza kuutazama, na alijitahidi kujikinga na mkono huku akitafuta upenyo wa kuchungulia ili kuona ni kitu gani hicho. Tuendelee sasa na sehemu ya 20. Sauti za ndege na mionzi ya jua iliyokuwa ikinipiga kwenye macho kwa mbali. Nilisikia na sauti za watu wakiwa wanaongea na wakisema, Mungu ni mwema tu, ataamka na itabidi tumpeleke na zahanati ya kijiji ili akachekiwe damu, maana imemwagika sana. Nikiwa nimelala kwenye mkeka ambao umetengenezwa na majani yaliyokauka na mgomba, nilianza kuhisi maumivu makali sana kichwani. Mama, ameamka! Ilisikika sauti ya mtoto mmoja wa kike kati ya watu waliokuwa karibu yangu. Ah, hapa niko wapi? Ah, ni maumivu makali tu niliyokuwa nikiyasikia kwa wakati huo. Ghafla ilisikika sauti ya mama mmoja ikisema, haya, kamwiteni mchungaji, ameshaamka sasa. Nikiwa sikumbuki chochote kilichotokea hapo nyuma, basi alikuja mchungaji akaanza kuniuliza maswali kuwa mimi naitwa nani na nimetoka wapi, lakini sikumbuki hata mimi ni nani. Na ndipo akasema huyu amerudisha fahamu, lakini amepoteza kumbukumbu, ila ni mzima. Hapa sasa mpelekeni hospitali akapate matibabu. Basi mwenyekiti wa kijiji lilikuwa ndio jukumu lake kwa muda huo kunipeleka hospitali mimi, kwani sijui hata ilikuwaje mwanzo, na kila nikijaribu kuwaza ilikuwaje sikumbuki kitu. Basi maisha yakaendelea kama kawaida, na nikawa ninaishi kwa mwenyekiti wa kijiji mpaka nirudishe kumbukumbu zangu. Na kwa muda huo mwenyekiti alikuwa na mke na watoto ambao ni wakubwa wa kuoa na kuolewa, na mwenyekiti familia yake imeokoka, yani ni walokole, na siku ya Jumapili wanaenda kanisani. Siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, mwenyekiti akaniambia, haya, jiandae twende kanisani. Hapa kwetu huwa tunaendaga kusali kwa Mungu, hivyo leo tunaongozana wote hadi kanisani. Kwa kuwa nilikuwa nimepoteza kumbukumbu, hata sikuelewa kanisani ndio wapi, na sijui watu huwa wanafanyaga nini huko kanisani. Basi waliniandaa kama wanavyojiandaa wao, na baada ya hapo safari ikaanza kuelekea kanisani. Upande wa Zanzibar, mama niliyeenda kumtibia akawa amefanikiwa, na hivyo alikumbuka kuleta sadaka kwa mizimu. Hivyo alibeba sadaka yake ya pesa na akaianza safari ya kutoka Zanzibar mpaka Tanga ili kutoa sadaka. Na uzuri alishawahi kufika kwenye kilinge changu cha kazi, hivyo basi alitoka moja kwa moja hadi kilingeni. Baada ya kufika kilingeni sasa, hakubahatika kukuta mtu aina yoyote, na palikuwa pamevurugika kama kuna watu walikuwa wanapigana, lakini pia tandabui walikuwa kila eneo wamejenga nyavu nyavu yao. Yule mama ambaye alikuwa mteja alijisemea moyoni, hali hii kweli kuna mtu hapa? Mbona kama hapaishi watu? Au nimekosea location? Hapana bana, ni hapa hapa lakini. Wenyewe, hodi. Hodi jamani. Kama kuna mtu ananisikia, nimekuja kutoa sadaka kwa mizimu kama mlivyoniagiza. Yule mama mteja alivyosema tu, jamani kuna mtu hapa, nimekuja kutoa sadaka yangu. Basi mimi ndipo nilihisi mwili kusisimka, kisha kichwa kikaanza kuniuma sana. Na kule kilingeni kukatokea upepo mkali sana na hali ya kimbunga kikali, huku ikisikika sauti za watu wakiwa wanapiga kelele ambazo hazieleweki, ambazo zilikuwa zinamuumiza masikio. Mara kelele za kama baiskeli aina ya sehewa ikifunga breki, huku mimi nami nikaanza kupiga kelele na kuanza kuona maruerue mpaka ikabidi nipelekwe Kwenye chumba cha maombi, huku nikiwa macho yangu yamebadilika, yamekuwa meusi na machozi yenye rangi nyeusi yakiwa yananitiririka. Watu waliokuwepo kwenye ibada walijawa na hofu sana mioyoni mwao, huku wengine wakisema, jamani, mbona kama ni jini? Wengine wakisema, huyu sio binadamu wa kawaida jamani. Na watoto walioona walilia huku wakijificha kwa wazazi wao. Upande wa yule mama aliyekwenda kilingeni kutoa sadaka, kelele zilimchanganya mpaka alikosa nguvu, kisha akaanguka chini. Na wakati yupo chini, ulikuja moshi mweusi, kisha ukamuingia katika pua zake na masikioni mwake akiwa yupo chini kama dakika 5. Kisha akaamka, na alipofumbua macho yake yalibadilika na kuwa yana rangi moja ambayo ni nyeusi tu. Kisha akapiga kelele na mdomoni mwake ukatoka moshi mweusi. Huku nilipo mimi, akatokea dada mmoja kati ya waliokuwa ni washirika wa hapo kanisani, akasema, jamani, huyu mbona kama namjua? Akatokea mchungaji wa kanisa la hapo akasema, hebu kwanza niambie, unamjua kivipi? Kwani ni ndugu yako au kuna mahali mlikutana? Hapana mchungaji, huyu mimi sio ndugu yangu, ila kuna mahali tulikutana. Ni wapi huko mlikutana? Mchungaji aliniuliza. Na kwa muda huo ibada ilikuwa ikiendelea na mchungaji msaidizi ambaye ni mama mchungaji. Wakati mmoja wa washirika wa kanisa hilo akimwambia mchungaji kuwa kama ananifahamu, mimi nipo chini sielewi lililokuwa linaendelea na nimefungwa kamba, huku wanaume kama 7 wamenishikilia, maana nilikuwa ni mtu ambaye kama nina mapepo, huku nikiwa nafurukuta kwa kurusharusha mikono mara miguu, lakini wanaume wale ambao walikuwa ni mashemasi wa kanisa walinishika ipasavyo. Wakati huo sauti ikasikika mlangoni ikiita, Mama Jessica, Mama Jessica. Ndipo yule dada aliyesema kama ananijua akaitika, abe mme wangu. Alikuwa ni kijana mmoja ambaye alikuwa akihema. Alionekana ni mtu aliyekuwa akikimbia kutoka mbali, na alipofika akashangaa kuona mtu ambaye anamfahamu. Mke wangu, huyu si mganga maneno? Ndiyo mme wangu. Amefuata nini? Mchungaji akauliza, kumbe mnamfahamu huyu mtu? Baba Jessica akajibu, ndiyo mchungaji, tunamfahamu sana huyu. Akatokea shemasi mmoja kati ya wale wanaume akasema, sasa inabidi mtoe historia yake fupi ili tupate mwanga wa kumsaidia huyo mtu. Mchungaji alikubaliana na wazo la yule shemasi. Ya, ni kweli kabisa, la sivyo hataweza kupona bila ya kujua historia yake. Baba Jessica ikabidi aeleze kilichotokea mpaka kumfahamu maneno. Mchungaji, unakumbuka nilipomleta kwako mke wangu wakati anaumwa kama uchizi? Mchungaji aliitikia, ndiyo nakumbuka. Basi chanzo kilianza hivi. Mimi nilikuwa nimekaa maskani kipindi kile sijaokoka, na vijana wenzangu tukiwa tunapiga story, ndipo akapita huyu mama Jessica. Ghafla akapita kijana mmoja ambaye hatukumjua na kumuibia pochi alichokuwa nacho. Sasa mimi nikawa wa kwanza kuliona lile tukio, na ndipo nikaamua kumkimbiza yule mwizi, na ndipo nilipofanikiwa kumkuta. Ila alikuwa ameshafungua pochi ya mama Jessica, nikamkuta ameshika mayai mawili ya kuku ambayo yalikuwa kama yamechemshwa, na pochi ilikuwa imejaa pesa nyingi sana. Sasa mimi nilipofika, akili yangu ikakimbilia pochi, ndiyo niliona ni ya muhimu kwa wakati ule. Kumbe yale mayai ndiyo yalikuwa bora kuliko zile pesa. Shemasi mwingine akauliza kwa mshangao mkubwa, ha? Kwa nini sasa wakati pesa ndiyo muhimu? Huku akicheka kuashiria kuwa Baba Jessica anaongea maneno ya kuchekesha sana. Yaani mayai na pesa, mayai ni bora kuliko pesa. Walicheka wote. Ila mchungaji hakucheka, akasema, msicheke, hebu tusikilize kwa nini mayai ni ya muhimu kuliko pesa, halafu tukishajua ndio tucheke. Basi Baba Jessica aliendelea kuelezea ni kwa nini mayai ni bora. Upande wa yule mama aliyekwenda kutoa sadaka, mizimu ya maneno ilimuingia na kuanza kumwendesha na kumpelekesha. Mwishowe ikamvaa kisawasawa.
Na yakaanza kufanya kazi yakiwa ndani ya mwili wa yule mama pasipo mtu yeyote kujua. Yakaanza kupatengeneza lile eneo na kuanza kuparudisha kama zamani ili kazi ya kuwatibia watu iweze kuanza. Mizimu ya kaskazini na magharibi ya kusini na mashariki, nipo hapa kuifanya kazi yenu tena aliyoiacha Maneno. Hayo ni maneno ya yule mama aliyeingiwa na mizimu ya Maneno ambayo alikuwa akiitumia kutibia watu. Basi Baba Jessica akasema, mimi niliamua kuchukua pochi na nikamrudishia. Nilipofika kwa huyu dada ambaye sasa kaibiwa, nikamkuta na watu wengi wamemzunguka, wengine wakimbembeleza na wengine wakimpa pole. Nilionekana shujaa kwa kitendo cha kumfukuza mwizi na kisha kurudisha pochi. Nikampa pochi yake haraka haraka hata kabla hajanishukuru kwa kurudisha pochi yake. Alipekua kisha akanitazama usoni na kuniuliza, mayai yangu, mayai nakuuliza yako wapi? Mayai? Mayai? Kila mtu alishangaa, kwa nini anaulizia mayai? Maana kama pesa zipo na zinaonekana, sasa mayai tena ya nini? Nikamwambia mayai nimeyaacha maana alikuwa ameshayatoa kwenye pochi. Sasa mimi sikujua kama ni ya kwako. Zikapita kama dakika 3 tangu nimerudi kumfukuzia mwizi. Na tukiwa kwenye mazungumzo ya mayai, ndipo ghafla Mama Jessica huyu mnayemuona ambaye leo hii ni mke wangu akapata na uchizi pale pale. Aha. Ah. Wale wazee na mashemasi wa kanisa walimaka na kustuka kwa mshangao. Basi Baba Jessica akamaliza kwa kusema, yule mwizi alikula yale mayai maana yalikuwa ni ya kuchemsha. Nilihangaika naye sana huku sijui ndugu zake wala wazazi wake. Tumeenda kwa kila aina ya waganga na kila mganga anayejaribu kumtibia anakufa. Ila chanzo tuliambiwa yale mayai ndiyo yalikuwa yanamletea utajiri. Na kwa kipindi hicho alichoibiwa ndiyo alikuwa ametoka kurenew mkataba wake na mganga. Na mganga mwenyewe ndio huyu hapa chini anaitwa Maneno. Kwa hiyo tulipofika kwako ndio tukakutana na nguvu za Mungu kweli kweli, maana kote huko tulishindwa. Mchungaji akasema, kwa hiyo huyu ni mganga? Ndiyo mchungaji. Mchungaji akasema, basi tushajua tunayemwombea yupoje. Kazi ya maombi ikaanza. Ilikuwa ni siku nzima mpelekeshano, huku akiwa wanaomba. Na kule mama alikoenda kutoa sadaka alianza kuhisi moto ukiwaka ndani yake. Alipiga mayowe huku akigaragara chini, mara kujigonga kwenye miti, na mwisho wake alijigonga kwenye mti na alizimia. Na kwa upande wa Maneno alipata ufahamu, lakini kichwa kilikuwa kikimuuma sana. Basi mahojiano mafupi yalianza na mchungaji kuwa mimi ni nani na natokea wapi. Na baada ya kumaliza mahojiano nilifanyiwa sala ya toba na kuanza maisha mapya ndani ya wokovu, yaani nikawa mlokole. Kwa upande wa yule mama kule, siku ile ilikuwa ni usiku, maana maombi yalifanyika hadi usiku ndio napona, lakini kesho yake asubuhi ikabidi tukachome moto mikoba ya uganga. Basi niliwapeleka hadi Kilingeni na ndipo tukamkuta yule mama wa Kizanzibari aliyekuja kutoa sadaka kwa mizimu, ndipo tukamsaidia na tukafanya kama tulivyopanga baada ya kuchoma moto. Baada ya kuchoma moto tukarudi hadi sehemu ambayo nilikuwa nimeokotwa, na kisha yule mama baada ya kupata nafuu alirudi kwao Zanzibar, na mimi niliendelea kuishi pale kwa mwenyekiti. Na huo ndio mwisho wa historia yangu jinsi nilivyokuwa nikiitumikia mizimu. Hivyo basi sikuwahi kusumbuliwa tena na mizimu mpaka hivi leo. Mtazamaji wa Gray Media, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 20 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Dakika ya Mwisho Kuzimu. Nikukumbushe tu mtazamaji, usisahau kuangalia simulizi zetu, na simulizi itakayofuata ni Kisasi cha Moyo. Bila kusahau mwandishi wa simulizi hii ni Gray Simulizi na msimuliaji wako ni Asha Athumani.